Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu kwamba uko poa. Tumepokea taarifa za majonzi kufuatia kifo cha Lemutuz, ambazo taarifa hizo pia zimethibitishwa na uongozi wa Lemutuz Online TV kupitia akaunti yao ya Instagram baada ya taarifa kusambaa kwenye mitandao mbalimbali kijamii, lakini pia watu wengi kuposti juu ya taarifa za kifo cha Lemutuz muda huu. Kwa upande wa Lemutuz TV, wao wameposti kupitia akaunti ya Instagram, akaunti ambayo pia Lemutuz alikuwa anaitumia kuposti vitu vingi sana na kuandika kwamba uongozi wa Lemutuz Online TV unathibitisha kifo cha mkurugenzi wetu William John Malecela Lemutuz kilichotokea mapema leo. Taarifa zaidi zitatolewa. Huu ni uongozi wa Lemutuz Online TV wakithibitisha kifo cha Lemutuz ambacho kimetokea mapema siku hii ya leo, na wakaamua kuthibitisha taarifa za kifo cha Lemutuz baada ya watu mbalimbali kuwa wanaposti taarifa, na imekuwa ni mshtuko mkubwa kwa sababu usiku wa kuamkia leo Lemutuz alikuwa anaposti, lakini pia kuna picha ambayo Lemutuz alikuwa ameposti kupitia akaunti yake hii ya Instagram muda mchache au masaa machache yaliyopita. Kwa hiyo taarifa za kifo chake zimezua gumzo na imekuwa ni ghafla sana. Watu wameshangaa imekuwaje Lemutuz tumemwona akiwa anaposti, lakini pia Yanga litangazwa kuwa bingwa siku ya jana wa NBC Premier League. Lemutuz ameposti sana siku ya jana. Sasa taarifa za kifo chake kila mmoja akabaki anashangaa imekuwaje. Kwa hiyo uongozi wa Lemutuz Online TV wamethibitisha kutokea kwa kifo cha Lemutuz ambaye ni mkurugenzi wa Lemutuz Online TV. Taarifa zaidi zitakujia tufahamu chanzo cha kifo cha Lemutuz ni kitu gani. Mpaka muda huu chanzo cha kifo hakijajulikana. Nimepitia hapa comments za watu mbalimbali baada ya Lemutuz Online TV kuthibitisha ya kwamba Lemutuz amepoteza maisha. Wa kwanza ni Zamaladi Mketema, amekomenti hapa anasema ya kwamba sad news. Lakini pia huyu mwingine anasema rest in peace Boma ye Boma Limwanza mzee wa Totos. Lakini pia huyu mwingine anasema this can't be real. Lakini pia huyu mwingine anasema rest in peace, hawa ni Next Level Music record label ya Rayvanny. Lakini pia huyu mwingine anasema I say habari ya huzuni sana. Lakini pia huyu mwingine anasema kifo ni fumbo kubwa sana, ina lilahi wa ina ilahi rajun. Lakini pia huyu mwingine anasema pumzika kwa amani Lemutuz, na hii nisome kama comment ya mwisho, anasema kazi ya Mungu haina makosa, apumzike kwa amani. Kwa hiyo hii ni taarifa juu ya kifo cha Lemutuz, taarifa ambayo imekuwa na mshtuko mkubwa sana. Lemutuz siku ya jana alikuwa yupo anaposti mitandaoni, lakini chanzo cha kifo haijulikani ni kitu gani. Kwa hiyo mengi zaidi yatakujia hapa tukujuze ni kitu gani ambacho kimepelekea na ni chanzo kipi cha kifo cha Lemutuz. Tuachie maoni yako, lakini kikubwa tuzidi kuombeana. Maisha ni mafupi sana, lakini pia kifo ni fumbo ambalo aisee sijui nisemaje, lakini kikubwa sisi kama Farasi Media tunasema rest in peace Lemutuz, lakini pia tunatuma salamu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba wa Lemutuz kwa namna moja ama nyingine.